Tanzania imekuwa ikipambana na uhaba wa ajira kwa kuanzisha mafunzo mbalimbali katika maeneo mengi nchini ikiwemo kilimo cha pamoja na hata elimu mbalimbali za ufundi katika mikoa yote nchini. Miongoni mwa mapambano hayo dhidi ya uhaba wa ajira ni kuanzishwa kwa Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA. Vijana wamekuwa wakijikwamua kiuchumi kupitia fani mbalimbali katika chuo hicho ikiwemo umeme, kuchomelea, ujenzi, upishi na hata seremala. Daily News Digital hii leo inakuletea fundi seremala ambaye ni mhitimu kutoka chuo cha ufundi stadi na huduma Chang'ombe kilichopo chini ya Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA. Huyu ni kijana Zadok Ndosi ambaye ni fundi mkuu msaidizi anayefanya shughuli zake za useremala katika eneo la Tandika Mango jijini Dar es Salaam.
Tamani hiyo kazi nilikuwa na umri wa miaka 14 mpaka 15. Niliamua kuwa seremala kutokana na kuangalia ajira yangu rasmi, yani na ufundi nilikuwa naupenda kipindi cha hapo kipindi cha awali, na useremala nilikuwa naupenda toka nikiwa mdogo, lakini mbali na kuupenda useremala nilikuwa navutiwa na kazi hizi za useremala kwa sababu babu yangu na alikuwa ni mchongaji wa vigoda vya zamani. Na hii kazi wasifikirie kwamba ni ngumu kama wanavyofikiria, kwani mpaka sasa hivi kazi hii hata wanawake na wenyewe wanajiunga kwenye hii kazi za useremala. Kwa hiyo ushauri wangu, wasibweteke wakifikiria hii kazi ni ngumu, kwa sababu wanakataa kujiunga na hizi kazi kulingana na maelekezo ya awali kwamba hizi kazi ni ngumu sana, unatumia nguvu nyingi. Kwa sababu vijana wengi wengi ndio ambao sasa hivi ndio tuna changamoto kwanza ya ajira, na sisi kama tuliojiajiri tunapenda vijana wenzetu vijana wenzetu kwanza nao waweze kujiunga katika hii fani ya useremala, waachane na mambo ya huko mitaani, wizi nini. Ndio tunaangalia hilo rika ambalo linaweza likajihusisha na masuala hatarishi.
Katika kituo hiki ambacho kipo chini ya VETA yupo fundi Juma Muksin ambaye anatahamiwa katika kituo hicho.
Hii ni kazi ambayo naipenda. Ni kazi ambayo naipenda. Kwa kuona watu wanavyoifanya hii kazi ndio maana nikatokea kuipenda. Nimeweza kufanya 2019.
Naitwa Agustino William Ching'ang'a. Nimefanya ndani ya kwa muda miaka kama 8. Kwenye eneo la rangi nimependa kutokana mafundi finishing wapo wachache sana, na pia finishing ndio muonekano wa kazi, yani kama ndio sura ya kazi.
Kutoka hapa Daily News Digital inafika katika Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA na kukutana na mwalimu wa fani ya useremala katika chuo cha ufundi VETA Chang'ombe, Salehe Omary. Namuuliza, wapo wasichana kwenye fani hii?
Mwaka jana kuna msichana ambaye amemaliza na tumetamani aendelee kuwepo, kubaki kama sehemu ya kioo ambacho wasichana wengine wataona kwamba kumbe kazi ya useremala sio ya wanaume peke yao. Kwa hiyo kwetu sisi tunatoa wito kwa watu, tunatoa wito kwa wazazi, tunatoa wito kwa jamii kwamba fani kama hizi hazihitaji sana utumie nguvu, zinahitaji sana akili na maarifa. Kwa hiyo ningependa kushawishi jamii isiwachukulie wasichana kwamba hawawezi kufanya kazi za useremala. Kazi za useremala ni kazi kama kazi nyingine, ni zinahitaji tu mtu kuwa na maarifa na ubunifu, lakini pia kuwa na upenzi wa ile fani. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, kwamba ninaiomba taasisi yangu, lakini naiomba serikali kwenye ule mpango unaotumika kusapoti wale wanafunzi wanaomaliza mafunzo, wanaosoma mafunzo ya ufundi stadi, basi taasisi au serikali ione kuna sababu ya kuwasaidia.
Anasema katika eneo hilo la useremala na aluminium bado kuna uhitaji mkubwa, hivyo vijana zaidi wanahitajika kusomea fani hiyo. Naye ofisa uhusiano viwanda kutoka chuo cha VETA Chang'ombe, Mwalimu Aliko Mmongele, anasema anahusika na mahusiano ya viwanda kwa ajili ya kuunganisha chuo na viwanda, sehemu ambazo vijana wanapata mafunzo kwa vitendo.
Hata akiwa nyumbani bado sisi tutamwita, tutampigia simu, na wakati mwingine tunapeleka kwenye taasisi majina yao na namba zao za simu ambayo yanataka watu wanataka kuwapa kuwaajiri au kuweza kujitolea katika taasisi zao. Kwa hiyo tunaendelea kuwaunganisha na tumekuwa na demandi kubwa ya mafundi seremala. Kila siku huwa naletewa, kila wiki, karibu kila wiki naletewa maombi ya watu wa seremala, lakini ni wachache. Na wengi hata ambao wamejiajiri wanafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine wanakataa hata ajira. Kwa hiyo tunatoa wito kama nilivyosema kwa wale vijana wa seremala waongezeke kuomba nafasi hizo, na wazazi pamoja na jamii iwaunge mkono na vijana wengi wapatikane, kwa sababu sasa hivi issue ya samani imekuwa ni issue kubwa, na serikali inafanya kazi, inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wananunua furniture za ndani kuliko zile ambazo ni za nje. Kwa hiyo
Vipi kuhusu uhitaji wa wanawake katika fani hii?
ukiangalia kwa sehemu kubwa wanakuta wasichana wanakuja ni wachache wanaokuja kwa ajili ya kusomea hiyo fani ya useremala. Lakini tunafarijika kwamba hawa vijana wanafanya vizuri sana. Mimi kwa kuwa nahusika na viwanda ninapata taarifa mbalimbali, mrejesho kutoka viwandani, lakini pia huwa nawatembelea kwenda viwandani. Mara nyingi wasichana wanaochagua fani ya useremala wanafanya vizuri sana huko waliko. Niliwahi kuulizwa kwamba kwa nini pengine hata watu wanagombea, kwa sababu tunapokwenda wengi wanapendekeza, unapowaleta watu wa field basi tunaomba wawepo na wasichana. Kwa nini wasichana? Wanasema wasichana kwanza ni waaminifu katika kazi, lakini pia ni watu ambao wanawajibika, wakielekezwa wanaelewa mara moja, lakini pia ni watu ambao hawana majukumu mengi kuliko vijana wa kiume ambao pengine wanakuwa na vitu vingi vya kufanya. Wengine wanakuta wanashughulika na labda nawaza familia, nawaza, lakini hawa vijana wa kike wanapokuwa eneo la kazi wanakuwa makini na wanakuwa mahiri kwenye eneo hilo la kazi bila kusumbua waajiri wao.
Kwa upande wake, Kaimu Mkuu wa Chuo VETA Chang'ombe, Kapele Kisembe, anasema kituo hicho kinatoa mafunzo mbalimbali ya ufundi ambapo kwa sasa idadi ya mabinti imekuwa ikiongezeka. Amesema si ngumu kama zamani kiasi cha mtoto wa kike kushindwa kazi hii. Maendeleo ya teknolojia ni makubwa pamoja na uelewa wa jamii. Nafika katika karakana ya useremala, nazungumza na Nuru Haji, binti mwenye miaka 22. Nini amevutiwa?
Nilichagua fani ya useremala kwa kuwa nilipenda kutoka katika moyo wangu. Yaani kitu chochote unachotaka kupambana nacho, ukiwekea ugumu mwenyewe, lazima ugumu utakuwepo.
Mtazamaji, haya ni machache kati ya mengi ambayo chuo cha ufundi VETA kinayatekeleza katika kuisaidia serikali kupambana na ajira hapa nchini. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.